Mwanzo mlango wa kwanza ni uumbaji rohoni. Mwanzo mlango wa pili ni uumbaji huo huo lakini sasa mwilini. Ngoja nikupe mfano mdogo afu utanielewa. Twende mstari wa 11. Mwanzo 11. Anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, sawa, mche utoe mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo. Biblia kunasema hivyo. Kwa lugha nyingine anazungumza mchungwa utatoa machungwa ambayo ndani ya chungwa kuna mbegu ya machungwa. Inaeleweka ama ieleweki? Kwa hiyo huwezi ukapanda mahindi alafu ukapata maharage, si ndio? Sawa, si sawa? Na hauwezi ukala mbegu zako zote alafu ukategemea mavuno. Hapo hatajaitikia, ina shida. Kwa mstari wa 12, sawa? 12 anasema hivi, nchi, kwa 11 Mungu amesema, 12 anasema nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kwa hiyo Mungu amesema, baada ya kusema hicho alichokisema kikatokea. Mungu akakiona, akasema ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku imepita. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa twende mlango wa pili. Kwa hiyo naona amesema miche itoke kondeni, majani, maua, matunda, imetokea. Akaona, akasema super. Twende mlango wa pili. Mlango wa pili naanza mstari ule wa 4. Mwanzo 2:4. Anasema hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Lakini mstari wa Mwanzo 1:12 imesemaje? Mlikesha? Mwanzo 1:11 amesema na itokeze mche na majani ya kondeni na kila kitu. Mwanzo 1:12 Mungu akaviona vile vitu vimetokeza, akasema tazama ni njema, si ndio? Mlango wa pili anasema kondeni hakuna mche, si ndio? Mstari wa 5 anasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Lakini mlango wa kwanza anasema tayari vipo. Kwa hiyo twende na kipi? Na usipoelewana hapa, maisha yako yatakuwa ovyo tu. Tabasamu kidogo, hata kama hutaki. Kwa hiyo anasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyweshea nchi nini? Mvua, wala hapana nini? Hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa hiyo anasema hivi vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho tayari vilikuwepo kwa sababu Mungu ametamka, havikuweza kutokeza katika damu na nyama kwa sababu kulikuwa hakuna mwanadamu wa kuvisimamia. Okay, sijaeleweka watu. Nimeeleweka? Ama sijaeleweka? Kwamba nimesemaje?
Havikutokeza kwa sababu mwanadamu
Vilikuwepo havikuwepo? Okay. Kama vile ambavyo leo hii Mungu amesema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulifanya nini? Lakini haijadhihirika kwa sababu gani? Haujaamua kusimama katika damu na nyama na kusema hii ni ya kwangu. Kama hakuna mtu wa kusimamia haiwezi kutokeza. Yesu alikuwa maskini, wewe ni tajiri. Kama hutakubali kwamba mimi ni tajiri, haiwezi kutokeza katika damu na nyama. Kwa sababu gani? Tunarudi kwenye message yetu sasa. Mlango wa kwanza.
Usipoelewa hapo, Ukristo wako utakuwa mgumu kweli. Mwanzo 1:26 sasa. Mstari wa 26 hadi wa 28. Kwa hiyo kumbuka, okay, niingize point nyingine ya pili kabla hatujasoma. Kwa pointi ya kwanza ilikuwa hivi. Mungu anatengeneza kwanza rohoni. Kila kitu kinatengenezwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Sawa? Alafu anapokuwepo wa kukisimamia kile kitu katika ulimwengu wa damu na nyama, ndio kinaruhusiwa kutokeza. Hakuna mtu akukimiliki katika damu na nyama hakitokezi. Tunaelewana mpaka hapo? Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, Mungu aliumba kila kitu kwanza kabla ya kumuumba mwanadamu. Aliandaa kila kitu chema kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu. Baada ya yeye mwenyewe kuangalia na kuridhika kila kitu alichokitengeneza ya kwamba ni chema sana ama ni kizuri sana, very good, then baadaye ndo anaamua kumuumba mwanadamu. Tunaelewana mpaka hapo? Okay. Mwanzo 1:26-28. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nini? Ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke alifanya nini? Aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nini? Ya nchi. Tuko sawa mpaka hapa? Sasa kuna vitu vichache nataka tuviangalie. Sawa? Anasema mwanadamu ameumbwa katika nini? Mwanzo 1:26 katika nini? Katika mfano na nini? Na sura ya nani? Ya Mungu. Tuko sawa? Anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Sasa mimi sijui kwa nini tunakuwa wagumu kuelewa. Okay, very simple. Swali, kati ya nyoka mkubwa na nyoka mtoto, nani ana sumu? Mna uhakika? Sio kwamba nyoka mtoto sumu yake haifanyi kazi. Eti? Ndio maana anasema mtoto wa nyoka ni nini? Okay. Sasa kwa hiyo ina maana nyoka mtoto anamfanania nyoka mkubwa, nyoka baba, nyoka mama, si ndio? Sawa si sawa? Ama ukiona si kanyoka kadogo tu aka kana shida, hebu ngoja tukasogeze. Nachofahamu mtu akiona nyoka kitu cha kwanza mbio. Alafu anajipanga, ndo anaangalia sasa narudije. Ama? Oya. Nakumbuka story yangu mimi ya nikiwa sekondari. Arusha kuna baridi sana yani. Alafu najua vile viti vya bati. Sijui kama viko mashuleni siku hizi. Kiti cha bati alafu kwenye baridi yani kitu kina. Mimi nilikuwa nakaa nyuma kwenye kona. Kwa hiyo nimeingia nikakaa. Alafu na jamaa mmoja amekaa hapa anaitwa Alfred. Tunapiga story baridi yani, darasa lijaanza. Jamaa mmoja anaitwa Aita, yuko sehemu ng'ambo ya pili hivi. Amekaa akaangalia chini ya kiti. Akaniambia, Huruma, kuna nyoka chini ya kiti. Nikamwambia Aita, acha mambo ya kipuuzi wewe. Nyoka kitu gani? Wewe umevuta nini? Acha. Kwa hiyo tukaenda kupiga story na Alfred.
Naona jana angalia, nikapiga story kama dakika 5, baadaye nikasema lakini huyu mpuuzi unaweza kukutana kweli kuna nyoka chini. Kwa hiyo nikaamua kuangalia, Nikakuta nyoka amejizungusha kwenye mguu wa kiti. Sasa na dawati na Alfredi. Nikimwambia kuna nyoka atakurupuka nitagongwa. Enzio sijui kuomba. Sikukaa na kusema kuna baridi sana yani. Sijawahi ngatwa na nyoka, lakini historia ya nyoka niliyoisikia. Kwa hiyo nikasimama chap. Bwana amenibariki na miguu. Nikanyanyua. Nikamalizia na wa pili. Alfred ananiambia, "Wewe vipi bwana mbona umenikanyaga?" Nikamwambia nyoka. Niliposema nyoka, darasa zima yani. Madawati yameanguka. Wote nje. Nani anaingia? Watu wanasimama mlangoni na mawe na matofali wanatupa kule nyuma. Kwa hiyo by the time mwalimu ameshtuka anakuta rundo la mawe darasani. Mtoto wa nyoka ni nini? Sasa Mungu anasema na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu wakatawale. Kwa hiyo kama umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, maana yake umemfanania nani? Umemfanania nani? Okay, anamaanisha nini wewe kumfanania kuwa katika sura na mfano wa Mungu? Maana yake nini? Maana wengine tunasoma tunakimbia. Kumbuka hichi ni kitabu cha Mwanzo. Sasa wengine huwa wanatuletea dini mno. Wasema, oh, unajua wewe ni mtakatifu kama Mungu. Wewe umejaa haki. Hallelujah. Tulikuwa hatujaelezwa bado kama Mungu ni mtakatifu ama sio mtakatifu. Tuko kwenye Mwanzo 1. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza nikikanisaidia kujua nimefananaje na huyu Mungu ni kurudi mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasemaje? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Kwa hiyo ina maana Mungu ni nani? Mungu ni nini? Mungu ni muumbaji, si ndio? Kwa hiyo kama Mungu ni muumbaji na mimi ni muumba katika sura na mfano wake, na mimi ni nani? Muumbaji ndio andikwa hivyo. Kwa hiyo mimi ni nani? Sasa mbona mnamumunya? Sijasema ninyi ni wauaji, nimesema waumbaji. Sawa? Na ndio maana Mungu akaanza kuumba kwanza kukuonyesha mfano. Akatengeneza, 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 alivyomaliza akaja akakutengeneza wewe, alafu akasema wewe uko katika sura na mfano wangu, wewe ni muumbaji kama mimi. Kwa hiyo nakupa wajibu wa kusimamia dunia. Natarajia na kutegemea kwamba kuanzia leo hii utatawala, lakini sehemu ya kuumba utaumba. Nakuwa si miaka mingi iliyopita nilinunua mbwa, nilikuwa na mbwa anaitwa Clyde. Alikuwa peke yake, hakuwa na mwenzake. Alafu yuko ndani ya ukuta, hakuwahi kuruhusiwa kwenda nje. Alikuwa ni kambwa ka kiume. Kalivyokuwa kakaanza kufoka. Hakuwepo na mbwa wa kumfundisha kufoka. Sasa mimi ni mtafiti. Kwa hiyo nikawa nasema ngoja niangalie kama akiwa mkubwa atanania, atanyanyua mguu. Sijaeleweka? Hamjawahi kuona mbwa? Na? Wangapi wanajua mbwa dume akojoa amechuchumaa hivi? Anaweka mguu namna hii. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria nione kambwa hakajafundishwa kama kataweka mguu namna hiyo. Maana yake anavyoanza akiwa mtoto aanzi kwa kuweka mguu juu. Mbona kama mtaki tena? Si ndio? Anaanza kwa kukojoa kama jike anavyokojoa. Lakini kuna umri ukifika anapiga saluti. Nani amemfundisha? Asili yake iko wapi? Ndani mwake. Kwa kama na wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, maana yake wewe ni muumbaji kama nani? Kwa hiyo ina maana asili ya kuumba iko wapi? Asili ya kuumba iko wapi? Okay, tunapiga hatua vizuri. Okay, Mungu aliumbaje? Kwa hiyo mimi ni muumbaji kama nani? Mungu. Na uumbaji unafanyika kufanya nini? Kwa kutamka. Ndio maana Waswahili wakasema mdomo unafanya nini? Mdomo unafanyaje? Wewe umeumba mangapi?
Unayafurahia yote? Si hali ulionayo sasa hivi kwenye maisha yako ni matokeo ya mdomo wako. Nikupe kioo. Useme ulimi wangu mtaabishaji. Sawa? Shida haiko kwa jirani, shida sio baba mkubwa, shida sio mama mdogo, shida sio hali ya uchumi, shida sio kitu kingine chochote. Sawa? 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 Haijasababishwa na mkusanyiko wa watu wenye rangi ya bluu wala mkusanyiko wa watu wenye rangi ya kijani. Shida iko kwenye kinywa chako. Maneno yako yanaumba. Na shetani anajua maneno yako yanaumba. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo ili kukuharibia maisha atahakikisha kwamba unazungumza mambo ambayo hayafai, mambo ambayo yanakwenda kinyume na maisha yako, mambo ambayo yanakwenda kinyume na kile ambacho unakitaka. Okay. Ngoja nikupe mfano mdogo. Tuna umeme hapa ndani, si ndio? Tumewasha air condition, tumewasha feni, tumewasha taa, tunaonana, si ndio? Asubuhi mkanyorosa na nguo, si ndio? Wengine mkachemsha na chai, yote umeme super kabisa. Lakini wangapi wanajua umeme huo huo usipojua namna ya kushirikiana nao na kuua instantly? Ama hujui hiyo? Nakumbuka miaka mingi iliyopita Fred anajua Monduli huko. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Mzee Musa. Alikuwa na duka. Halafu alikuwa na mbwa kama simba yani. Halafu siku ya siku nyaya za umeme zikakatika, zikaanguka. Kwa hiyo zimepita hapo kwenye baraza kwenye duka hapo hivi. Yule mbwa amelala. Halafu yule mbwa akapata ufunuo ghafla. Kwa hiyo katika kulala alivyogusa ule waya akapigwa shoti, kwa hiyo ikamtekenya, akapata hasira. Kwa hiyo akapata ufunuo. Ngoja ning'ate hii kitu ile nani, ilinisumbua. Tuliona mbwa tu amenyenyuka namna hii. By the time ametua anatoa moshi. Mbwa hayupo. Kwa hiyo umeme ni kwa manufaa yako. Lakini ukishindwa kujua namna ya kushirikiana nao, umeme huo huo ambao umetengenezwa kwa ajili yako unageuka unakuwa nini? Adui, unakumaliza. Kwa hiyo na wewe umepewa mdomo na maneno. Hayo maneno ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kuumba na kutengeneza kile kitu ambacho unakitaka. Utakapokosea ukaacha kushirikiana na utaratibu ambao Mungu ameuweka wa kutumia mdomo, mdomo huo huo ambao ulitakiwa uumbe unaanza kuangamiza vitu katika maisha yako. Sawa? Wengine hawajui kazi ya maneno nini. Unajua utaniambia kuumba, lakini kazi yake nini? Okay, wangapi maneno ni nini? Si maneno ni container. Kazi ya maneno ni kubeba material. Sinaweza nikatumia maneno sasa hivi nikaongea nikakufurahisha, ukafurahi, ukasikia raha, ukabarikiwa. Lakini nikatumia maneno hayo hayo nikazungumza maneno ambayo yakakuumiza moyo, yakakuliza hata wiki nzima, hata mwezi mzima. Kwa maneno hayo hayo. Kwa hiyo maneno ni container, kazi yake ni kubeba. Tuko sawa mpaka hapo? Good. Naona watu mnajikagua, sio mbaya. Natia moyo. Kwa hiyo mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sawa? Okay. Baraka ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutiisha. Kutiisha nini? Kila kitu. Kila nini? Kila kitu. Si ndio? Sawa? Si ndio anachosema samaki wa baharini, ndege wa angani na nchi na ardhi yote pia, si ndio? Kwa hiyo kutiisha kila kitu katika nini? Katika nchi sema.
Ndege wa angani, bahari, sawa? Niongezee hapa, niweke kwenye mabano nikizungumza mbingu. Mbingu na nchi, si ndio? Ama hujui una mamlaka hapa mbinguni? Ukisoma una haja ya kwenda. Ukisoma kwenye Wakolosai inaeleza wazi kabisa damu ya Yesu ilipomwagika ilibidi kuvitakasa na kuvipatanisha vitu vyote vilivyoko mbinguni na duniani kwa Mungu. Kwa hiyo ina maana dhambi ya Adamu ilichafua ikaleta vurugu mpaka mbinguni. Kwa hiyo ina maana wewe mamlaka uliopewa ya kutiisha, baraka ni kwa ajili ya nini? Ya kutiisha kila kitu, si ndio? Katika nini? Katika nchi. Sawa? Tuko sawa? Tunaenda vizuri ama hatuko bado? Sasa somo leo litakuwa fupi tu, karibu tunamaliza. Sikiliza. Twende mlango wa pili. Tulikuwa mstari wa 5. Tuanzie mstari wa 5. Ama nitaanza wa 4 na nusu mpaka wa 5 na kuendelea. Asa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyweshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Sawa? Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya nini? Ya uhai, mtu akawa nafsi hai. 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Tenda taratibu. Biblia inaonyesha wazi Adamu hakuumbiwa ndani ya bustani ya Eden. Adamu aliumbiwa nje. Sawa? Alafu Mungu ndiye aliyepanda bustani mashariki mwa Eden. Alafu akamchukua huyu mwanadamu aliyemuumba nje ya bustani, akamuingiza ndani ya bustani. Sawa? Na maana ya Eden ni pleasure, maraha. Kwa hiyo jamaa ameingizwa kwenye bustani ya maraha. Ndio maana naturally binadamu anapenda raha. Atatumia nguvu zake zote na juhudi zake zote kuepuka shida. Sawa? Na shetani analijua hilo. Mungu anaambia umemwona Ayubu mtu wangu mkamilifu mcha Mungu. Anasema Ayubu gusa mali zake uone. Lazima anakukufuru. Mungu anaambia nenda kajaribu. Jamaa anapiga anampiga Ayubu, Ayubu anakungutwa kweli kweli. Ayubu ngangari. Shetani anarudi kwa Mungu anamwambia vipi? Simuona jamaa bado amesimama na utakatifu. Anasema wewe, mwanadamu atatoa yote kwa ajili ya uhai wake. Gusa uhai wake uone. Okay, haina shida. Siku nilipita Masaki kule, nikamwambia mke wangu hizi nyumba hizi na nyumba yangu, akasema utazipataje pameshajaa. Nikamwambia mwanadamu atatoa yote kwa ajili ya uhai wake. Ngoja magonjwa yampige hapa, firigisi zianze kusinyaa humu ndani na mapafu yaanze kufanya namna hii. Alafu ambia ndugu, mkono mmoja tunanyanyuka. Anakupa. Ala. Anakuambia ukiondoa hii ya kwako, unaambia sasa hivi, wala usifumbe macho, nyosha hivyo, mfumbue hivyo hivyo. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo anasema mwanadamu akaingizwa ndani ya bustani. Kumbuka kazi yake ni hicho alichoonyeshwa ndani ya bustani, ahakikishe kwamba anakisambaza katika dunia yote. Kashaonyeshwa mfano, kwa hiyo anatakiwa asambaze. Kwa hiyo tena mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza fanya nini? Kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo tunarudi pale pale, mwanadamu amewekwa aitunze bustani. Sasa Biblia ya Kiswahili inasema ailime na kuitunza. Tafsiri mbovu. Kiingereza haisemi kulima.
ama kwenye original. Anatakiwa kuiangalia na kuitunza. Na hata kama ingekuwa ni kulima, fine. Alilima ya bustani mwanzo ni nani? Alilimaje? Alishika jembe? Alilimaje? Kwa kuongea, si ndio? Kwa hiyo mwanadamu aliyekuwa ailime na kuitunza kufanya nini? Maana wengine wakisikia bustani ya Eden wana picha zao, wanadhani kale nani bustani yake ya mchicha nyuma ya nyumba. Wanasahau kwamba ukiendelea kusoma hapo utaona kulikuwa kuna tembo, sijui kuna twiga, kuna wanyama wa kila aina wakaja mbele. Wewe unadhani tembo anahitaji eka ngapi za manyasi? Tembo mmoja. Unadhani anakula tani ngapi kwa siku? Tuko sawa? Sasa nisikilize hii. Kwa hiyo mwanadamu amewekwa alime na kutunza. Sawa? Ni watu tu wameingia kanisani, nyewe mniangalie hivi. Wailime na kuitunza. Tuko sawa? Adamu tunafahamu mlango wa 3 akaasi. Akafanya nini? Akafanya nini? Je, niandike huko. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Tuko sawa? Ama si sawa? Kama umewahi kusoma Waebrania mlango wa 3 utaona anazungumzia hii uasi, dhambi, vyote pia anaita nini? Kuto nini? Kuto kuamini. Sawa? Sawa?
Ndio.
Kwa maneno mengine, nikiingia kwenye kutokuamini maana yake ni kwamba nimeingia kwenye nini? Kwenye dhambi. Na nikiingia kwenye dhambi automatically nimeingia kwenye nini? Kwenye uasi. Kwa maneno mengine, kile ambacho amesema Mungu sitafanya. Sawa si sawa?
Sawa.
Sawa si sawa?
Sawa.
Naeleweka sieleweki?